Hakika wanawake tunalala visimani. Kuhusu saa hilo tendo linakuwa halipo tena, lakini hivyo hivyo tunavumiliana.
Ni Hadija Kibanje, mkazi wa Wandama wilayani Handeni mkoani Tanga, akielezea hatima ya ndoa zao kutokana na shida ya maji kwenye eneo hilo, kwamba inawabidi kuamka saa 7 usiku kwenda kutafuta maji na kuwaacha wanaume zao kitandani, hali ambayo inawanyima hata fursa za kindoa. Na hapa Tabu Mhandeni anaeleza shukrani zao kwa mbunge Reuben Kwagilwa na serikali kwa ujumla kwa juhudi za kuleta maji kwenye eneo hilo.
Tunamshukuru mbunge wetu Reuben Kwagilwa, tunamshukuru sana pia kutuunga mkono sisi wakina mama, hususan kutuletea mradi kama huu wa maji. Tunaamka saa 7 za usiku na maji kuyapata mpaka saa 12 asubuhi au saa 1 ndio tunapata hayo maji. Kwa kweli tuna shida sana ya maji.
Diwani kata ya Kwenjugo Twaha Mgaya anakiri kwamba mtaa wa Wandama ni moja ya maeneo ambayo tangu Tanzania ipate uhuru hakuna mradi wa maji wa serikali, ila kwa awamu hii wanaishukuru serikali kwa kupata mradi wa kisima kupitia ofisi ya mbunge na watapata maji.
Mtaa huu wa Wandama tangia uhuru haujawahi kuwa na bomba wala chanzo cha maji ambacho ni kilichofadhiliwa na serikali. Kwa kata hii ya Kwenjugo, kwa maana ya huduma ya maji bado ni changamoto. Kwa hiyo huu ni mradi wetu sasa utakuwa wa kwanza wa kuwezesha wananchi kupata hiyo huduma ya maji.
Kwa niaba ya mbunge, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati akikabidhi bomba kwa ajili ya mradi wa maji wa Wandama amesema Handeni shida ya maji ipo, ila serikali ikiendelea na kuleta miradi midogo itasaidia kupunguza tatizo hilo.
Nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kupitia yeye mwaka mmoja na nusu baada ya yeye kuingia madarakani, dhamira ya serikali ya awamu ya sita kumaliza shida ya maji Handeni inaonekana. Kwa hiki ambacho leo tunakishuhudia ni matokeo ya mahusiano mazuri ya serikali ya awamu ya sita na wafadhili. Na katika hili nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Handeni mjini, ndugu yangu Reuben Michael Kwagilwa. Eneo hili tulipo la Wandama ni moja kati ya maeneo yenye changamoto kubwa ya maji. Lakini kupitia mbunge jasiri, mbunge makini, mbunge ambaye akiahidi anatekeleza, leo naamini tunatekeleza ahadi ya Mheshimiwa mbunge ambayo aliitoa kwa wananchi wakati akiomba ridhaa ya kuwa mbunge.
Eneo hilo kumechimbwa kisima ambacho kitasaidia kupunguza shida ya maji, ambapo ufadhili wake umetafutwa na mbunge Reuben Kwagilwa.
Kutoka hapa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa Mwananchi Digital.